Sasa umeibuka kwa ngao ya jamii leo. Ha, na wewe uko unacheza kama nafasi ya beki. Hebu tuambie mchezo wa leo ulikuwaje?
Mchezo kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha tumechukua kombe leo. Tumecheza fainali mara mbili. Hii ndio ilikuwa fainali yetu ya pili, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuchukua ubingwa. Kwa nafasi niliyokuwa nacheza ni nafasi ngumu. Nilikuwa nacheza na watu wenye experience kubwa, ni watu ambao wanajua, kwa mchezo ulikuwa mgumu.
Mlicheza na Ceasiaa Queens, mlipiga bao nyingi sana leo. Hii imekuwaje mmepunguza mabao mpaka kupata bao moja au kwa maana ya fainali?
Siwakosei heshima Ceasiaa Queens, lakini kwenye ubora ukilinganisha ubora wa Yanga na Ceasiaa Queens ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo Ceasiaa walikuwa na ubora mdogo kidogo, na ukilinganisha na ubora wa Yanga, Yanga ni timu kubwa, timu yenye ushindani, kwa hiyo ndio maana tumeweza kuaso kupata ile goli.
Ulikuwa unahakikisha striker wa Young African wa Yanga Princess hapiti pale. Vipi maelekezo ya mwalimu yalikuwaje?
Yule kweli ni mchezaji mzuri, maelekezo ya mwalimu tumefuata kile mwalimu alichotuelekeza kwenye uwanja wa mazoezi, ndio maana leo hajapata nafasi nyingi za kufika golini.
Nini hasa mwalimu alikwambia pindi unaenda kwenye mchezo kipindi cha kwanza hadi cha pili na kuhakikisha anahakikisha asipite hata mara moja?
Mwalimu alichoniambia kwamba yule ni mchezaji mzuri na mimi pia ni mchezaji mzuri, kwa hiyo mimi natakiwa nitumie akili yangu yote na kitu cha ziada nijitoe niweze kufanikisha timu yetu iweze kupata ubingwa.
Pengine katika ligi za mbio za ligi kuu sasa, mtu watarajia nini mashabiki wa JKT Queens?
Sasa tunaenda kuanza ligi kuu ya wanawake. Mashabiki wetu wazidi kutusapoti kwa sababu wao ni sehemu ya mchezo. Tunawaahidi tutaendelea kufanya makubwa, tutaweza kuchukua hata ubingwa wa ligi kuu ya wanawake.
Malengo pengine kama JKT Queens imejipanga vipi?
Sisi malengo yetu siku zote tukiingia uwanjani sisi tuna enjoy kucheza mpira. Kwa hiyo malengo yetu kama hivi tumeanza na ngao, malengo yetu ni kucheza ligi na kuchukua ubingwa wa ligi.
Mwaka jana mmemaliza nafasi ya pili, pengine safari hii mnataka ubingwa?
Tumuombe Mungu, inshallah tutachukua ubingwa.
Okay, shukrani sana.
Asante.
Asante. Vipi?
Poa.
Kwema?
Kwema.
Hongera kwanza kwa kuchukua ngao ya jamii.
Asante sana.
Vipi, tuambie mchezo ulikuwaje mpaka unahakikisha mnapata alama tatu lakini pia mmechukua goli moja?
Mchezo kiufupi ulikuwa ni mgumu sana kwa sababu tumekutana timu zote ziko fiti na timu zote zilikuwa zinahitaji ushindi wa leo.
Katikati ulikuwa unaonekana unafanya makubwa sana ukiwasakata umeme. Hii maelekezo kutoka kwa mwalimu ilikuwaje leo?
Leo teacher tu aliniambia uliwaona Yanga walivyokuwa wanacheza na Simba, walikuwa vizuri pale eneo la katikati. Kwa hiyo mimi nakuamini, nakupa nafasi na imani utaenda kufanya kama ninavyotaka mimi. Ni maelekezo ya coach na ndio nimeenda kuyafanyia kazi na nimeweza kuwawini kwa sababu Yanga walikuwa wazuri katika eneo la katikati. Kwa hiyo na sisi tukaenda kuwabiti pale katikati, wakawa mipango yao inaenda ndivyo sivyo.
Ni mara ya pili sasa mnashiriki kucheza fainali ya ngao ya jamii kama timu, lakini pia mmejisikiaje na mmeokota leo ngao?
Cha kwanza tumefurahi sana kwa sababu msimu ulioisha tulikosa na sasa hivi tungekosa tungeumia. Kwa hiyo ni mipango ambayo muda mrefu tulikuwa tunatamani, kwa sababu tumejiandaa kwa muda mrefu kwa sababu ya ngao.
Mmesajili pia mnakwenda kuanza sasa ligi. Mlivyoona Young Africans mmecheza nao Young Queens Princess, lakini pia mmewaona Ceasiaa Queens. Vipi unaiona ligi inaenda kuwaje?
Ligi sasa hivi itakuwa ngumu kwa sababu timu nyingi zimesajili. Kwa hiyo sasa hivi mtu yote ambaye atajipanga vizuri ndo atakayekuwa bingwa. Mpaka sasa hivi bingwa huwezi ukamtabiri labda eti Simba, Yanga, JKT, hapana, timu nyingi zimesajili.
Malengo kama timu?
Kuchukua ubingwa.
Sio nafasi ya pili?
Hapana, kuchukua ubingwa. Tunataka tukacheze CECAFA.
Kama wewe kiungo umejipangeje kuanza msimu?
Mimi nimejipanga vizuri na nimejiandaa vizuri pia. Kwa hiyo na ligi inaanza kesho kutwa na imani nitafanya makubwa zaidi ya haya.
Okay, sawa. Shukrani sana.
Asante.
Asante.